Kwa hiyo naomba muendelee kuiamini serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba maendeleo yanafanyika. Wapo watu wanaotamani kwamba maendeleo yafanyike kote muda huu, na hapo watu ambao wanasema ndani ya serikali wamejaa wezi, kwamba hatuna maendeleo kwa sababu ya wezi. Mimi hata leo kijana mwenzangu akiniangalia anasema Chalamila mwizi, akiniona naendesha kagari kazuri, umeona Chalamila mwizi. Lakini nataka niwaambieni, katika dunia Mungu ameumba watu na wote walizaliwa wakiwa uchi, na wote hawakushika pesa wanapozaliwa. Utofauti wa maisha umeanza baada ya kuzaliwa, namna kila mmoja anavyo struggle kuitambulisha nafsi yake. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais anapofanya maendeleo hawezi kufanya kila mahali, ni kidogo kidogo. Lakini watu wanasema kutoka uhuru mpaka muda huu, kutoka uhuru mpaka muda huu. Sasa kwani uhuru ni lini? Si mwaka 1961? Aliyezaliwa mwaka 1961, muda huu ana miaka mingapi? Tulikuwa tuna miaka karibu 20 ya baada ya kupata uhuru, tunahangaika kumobilize resources zetu na vitu vingine vya namna hiyo. Mzee Mkapa ameingia, hata TRA hamna. Yeye ndo anaanza kuiunda angalau hata TRA itukusanyie mapato. Mwaka 95 tu hapa Mkapa ndo anaingia. Kaingia hapa makusanyo yako zaidi hayazidi bilioni 15 katika nchi nzima. Leo tuko trilioni karibu 3 kwa mwaka, amini kwa mwezi. Sio jambo dogo, ni watu wanaojitambua zaidi na vitu vingine vya namna hiyo.